Mambo vipi? Kila wakati unashindwa uta attract aje mwanaume, utamfanya aje mwanaume ili aweze kukupenda, kukuwa attracted kwako. Yaani kila wakati anakuwaza wewe. Hujawahi mpatia kuma, ila kwa kukuangalia tu hivi anakutamani, anakufikiria, anakuwaza, anakuwa na msukumo zaidi every time anataka kuwe karibu yako na ndio awe anakutongoza. Na unajua yeye kukutongoza basi inakuwa raha yako, sababu hiyo ndio imekuwa nia yako. Kama ni mara yako ya kwanza umejipata katika chaneli hii, nitakusihi tafadhali uweze kufinya hiyo subscribe na ufinye hiyo notification bell mazee, ndio nikiupload another video unakuwa among us to the first people to be notified. Mazee, usiwatch hii video hadi mwisho na hujafinya hiyo like. Kwani iko nini? Tunapiga hii kitu mpaka inatoa moshi. Cheki. Ushawahi notice bro, kuna hao madem huwa wanafanya tu deliberately, eh? Unacheki dem amevaa ka nguo hivi kamekata hivi ka V, ka top. Alafu kuna ile bra imetokea, inakaa ni kama amefunga na kamba, kana kamba inapita hapa hivi hivi. Alafu ay, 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 ay. Hiyo bra huwa nikiangalia hivi inani drive crazy. I know my brothers wanajua kitu ninachoongelelea na madem wenyewe wanajua. Alafu napata dem mazee amepaka nyonyo, mafuta ina shine, eh? Alafu huku ametengeneza haga iko fiti. Ni wewe my sister nakwambia, kama hujui basi nakupatia ka idea, eh? Dem ametengeneza kahaga hivi kako fiti, alafu anatembea ile straight, shingo iko straight. Alafu na ka walking style kidogo hivi kiasi. Unajua mwanaume huwa anakuwa attracted kwa ile kitu ambacho kinapendeza macho. So anytime, any moment you want a man to be attracted to you, one, be a smart woman. Be an attracting woman. Yeah? Ikiwa unavaa design nyingine ambayo inavutia mwanaume. Si ati lazima ukuwe umevaa ile design uko uchi. Kuna ile hata unaweza vaa buibui. Yeah? Unajua kuna ile tu, kuna ule msukumo tu huwa inasukuma tu msee. Unaona tu msee anakuwa tu attracted kwako. All of a sudden unacheki msee amekaa anakuambia, mazee. Yani amekuwa na ule msukumo. Alafu pia walking style yako. Check on your walking style. Wacha kutembea tu kama bata mpaka mpaka mpaka. Unacheki msee anashangaa. Sasa huyu anatembea aje? Hata kama uko na kasoro na miguu zako, kuna vile tu unaweka tu ka style, una ka twist. Msee anacheki, msee huyu dem ako na kasoro na mguu zake, lakini pia understand. Alafu unatengeneza nywele hata kama usongi unaweza nyoa. Kwanza ushaijua yule dem ambaye amenyoa. Mimi huwa ananivutia. Amenyoa, anaweza kuwa amenyoa bald, amenyoa bob, amenyoa design yoyote ile, lakini amenyoa. Wachana na hawa wenye mtu ameweka nywele, amesonga hapa, alafu huku amechapa kipara, huku amechapa kipara, anakaa jogoo. I'm not talking about those ones. I'm talking about those who have just shaved decently. Yani ukicheki hivi dem unasema, ah. This is the woman now. Huyu ndio dem. Eh? Ukiangalia hivi unasema, ooh, ooh, ooh. Alafu weka smile. Weka smile kwa, be a smiling machine. You know, your smile will make this man turned on. Your smile will make him smile back. Your smile will make him attracted to you. Alafu unamwangalia hivi yani unamwangalia kwa macho hivi, alafu una shy off. That's a way of attracting him. Unamuonesha, Yani nakuhitaji. Unacheki? Don't be ile macho kavu. Unajua kuna sisi wanaume tunapenda ile kitu ambayo itakuattract, ile itakupendeza. So ukiwa uko macho kavu, then it means you want to talk business. But if you change your voice, your eyes, una Badilisha hayo macho yanakaa yale macho ya mapenzi, sio macho ya sura kazi. Unakuwa sura ya mapenzi. I'm telling you, hizi vitu utakuwa unacheki tu zina flow. My sister, zitakuwa tu zina flow. Alafu msee akikuongelesha kwa road, wacha tu madharau. Stop the bad attitudes. Unacheki uko tu mahali, jamaa amekaa, mrembo ni aje? Nini? Unaniambia nini wewe? Ama unalenga. Unakuwa arrogant, bad attitude, bad temper. But ukikuwa calm, una attract him. Ukikuwa generous, yani anakuongelesha, una respond hata kama umutaki, but you respond kwa ile njia yenye msee ataona, huyu dem ako na heshima, hata kama amenikataa lakini ako na heshima. Your first response towards a man, your first response towards any other person matters a lot. So ukirespond with rudeness, arrogance, bad temper, bad attitude, then it will cost you. You'll never stay with one partner for long. You'll always meet a man today, tomorrow is gone. Hata hajakudinya lakini ameenda. Mwingine atakudinya, ameenda. Alafu kuna hawa mademu wenye mkianza anakuwa dem poa sana, dem ametulia, dem humble. Lakini ukishamdinya sasa anaona ni kama amekuwin. So whatever she wants, whatever she needs, you must do it because umeingia katikati ya miguu yake, umeshamdinya, now she owns you. My sister, that is a wrong move. That is bad idea. What you need to know, what you need to understand, it's when you open your legs, ukishampanulia mguu ameingia, maintain your peace, maintain your calmness, maintain your respect, maintain him, keep him. Don't be arrogant after sex. Mkishadinyana sasa unaanza kukuwa na kiburi. Ati unaona sasa he cannot do anything, he cannot move. He can move. No matter what style, no matter how sweet, no matter how tight, juicy you are, if you become disrespectful, if you become arrogant, bad attitude, bad temper, he will move on. But if you maintain how you started, then you will maintain him. Be seductive. Ukiongeleshwa kwa barabara, respond. If you are invited for a date, avail yourself. Stop coming with the whole estate. Then you expect this man akuwe na wewe. Zi, hawezi. Atakulenga. Unanipata? Respect, peaceful, understanding, care, loving. And if it's for the first time you want a man to approach you, even though unamtaka lakini umeshindwa kumuongelesha, show him some signs, show him some signals. Let him make the move. You are afraid of making the move. Let him make the move by showing him the signs, by showing him the signals that, hey, I am interested in you. Hey, I need you. Hey, I want you. Hey, I'm wet over you. Hey, I'm going crazy about you. Yeah? Lakini ukijinyamazia, akikuongelesha unakuwa mrude. I understand kuna wale wanawake ambao wameumbwa hivyo. But I'm telling you this because kuna ule mwanamke nimebeba kwa hii kazi, As an Uber driver. If you are watching this, just know I'm an Uber driver, so you can support me in whichever way you can. There kwa YouTube, hapa kwa transportation, I'm available. So kuna udem nimebeba. Vile alirequest gari, kumpigia, the communication too poor, bad attitude. Nikaenda nikamfikia, kumpick, very bad temper. Hata Communication is very poor over her side. Yeah, on her side, her communication is very poor, very bad. Unaogopa hata kumuongelesha, unaogopa hata kuweza kumuongelesha ile design yenye, hey, mazee. Unaelewa communication in between the customers. Okay? Kushuka hata unamwambia, hey, thank you, I really do appreciate kunipatia job. Dem anatembea anaenda. Then kwa roho yangu nikasema huyu hawezi kaa na mwanaume, hawezi akapata mwanaume na wakastay hata siku mbili, because her attitude, her temper, bad manners, yani ni mtu mshenzi kabisa. So my sister, if you are watching this, always be humble. You'll never complain ati wanaume hawakuapproach, ati wanaume hawaongei na wewe, ati uko tu lonely, no man is coming close to you. You will never complain about it. All men will always be fighting for you because wewe mwenyewe huwa kinasemwa kizuri kinajitembeza, kibaya kinatembezwa, ama sijui kinafanywaje, wenyewe kuelewa wanaelewa. But be a seductive woman, be attractive. Hizo nyonyo zishike poa, nukia poa, smile. Sio lazima upige layer 20 kwa sura kama ati ndio makeup. You can be natural. Have you ever asked yourself kwa nini unapiga makeup mpaka layer 20 unakaa nini doli, lakini mwanaume bado anaendea ule sura ong'ang'o? Ushaijiuliza? Because the man knows very well, huyu akishaosha hiyo uso, afadhali huyu sura mbaya mwenye ninaona naturally, afadhali huyu mwenye ninaona direct kushinda huyu mwenye ninadanganywa na makeup, alafu akishaingia swimming pool akitoka unafikiri ni shetani. Kuna wale wanawake ambao wanaendanisha na makeup, kuna wale wenye hawaendanishi. Alafu kuna wale wenye wanapiga makeup wanakaa kitu mzuri, akishatoa makeup, ai, unapata huku pimples zimejaa, unashangaa huyu naye ametoka wapi? So my sister, your first response towards a man matters a lot. How you dress, your appearance, your looks, your walking style will make him go crazy. And don't be smartly dressed and then mannerless. Unapata dem ni mrembo lakini ako single. Sababu unajiona uko mrembo, sababu unajiona you are so beautiful, so attracting, men are fighting over you, and then you think you are winning. They might be fighting over you because they want to use you, not because they want to marry you. Are you getting the point? And they might be fighting over you because they are serious, they want to keep you. So you need to know, why are they fighting over you? Tunapiga hii kitu kuni mpaka inatoa moshi. It's just an advice. Whatever you decide to do with the message is absolutely none of my business. See you in my next video. My sister, I hope umeweza kupata lesson, umeweza kupata ideas, umeweza kuunderstand why uko mrembo na uko single. Uko mrembo unadinywa leo, kesho umewachwa. Lakini ule dem ako ng'ang'o, ako na bwana, ako na watoto, ako na familia, ako kwake. Wewe bado uko kwako single. Unaishi tu maisha I wish, I wish, I wish. Kwa nini wananiwacha? Mbona sijaongeleshwa leo? Mbona wanaume wananilenga tu? Mbona wananitumia wakiniwacha? Hey, hey.
Nikikudinya nakwambia, "Oh baby, you are so sweet. Ai baby, you are juicy. Ai, kuma yako iko tight." Yaani ninakuchocha yako yote, unaanza kujiambia, "Eh, huyu msee kuma yangu ni tight. Yes, I'm juicy. Yes, he said so." Sasa unaanza kiburi, unaanza madharau, kumbafu, kumanina, umbwa. Nilikuwa ninakuchocha sababu nilikuwa niko ndani yako, nilikuwa ninataka ufeel, nilikuwa nataka ukue wet, nilikuwa nataka you feel. Kuna zile zetu tuko serious, kuna zile tuko jokes. Especially nikishaona yani you are bad, bad, bad person, bad temper, bad attitude. We ni ule mtu mwenye uko na mdomo mingi kiherehere, nikisha kudinya utaanza sarakasi. Na ukumbuke mimi ni Mr. Kuni, nikisha kuona hivi by mara ya kwanza tu nitajua huyu ni mtu wa aina gani. So nikikudinya ninajua what I'm doing. Nikaa na wewe ama nikukuacha ninakuacha. So wewe utakuwa, "Hey, sasa msee, kwani hao wanaume wanatakanga?" Si ati wanatakanga nini, ni vile wewe umetombwa mara ya kwanza, sasa umeshaweka territory. No, my sister. Keep watching. Keep subscribing, share the video. Thank you.